Hebu sasa tuelekee maeneo ya magharibi mwa nchi ambapo siku moja baada ya mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali kubanduliwa kama kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa, baadhi ya viongozi wa eneo hilo wamekosoa hatua hiyo. Wakizungumza katika afisi za Jubilee mjini Shianda, viongozi hao wamemlaumu kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa masaibu ya Washiali. Wakiongozwa na katibu wa chama cha Jubilee eneo hilo Evelyn Awuor, wanasema kuwa hatua ya Washiali kuvuliwa mamlaka ni pigo kwao, wakidai kulengwa kwa viongozi wa eneo hilo. Aidha, wanadai kuwa masaibu yao yalianza na kubanduliwa kwa Rashid Echesa kama waziri wa michezo.
The Wanga Nation has lost bitterly in Uhuru's administration. Yes. One, we lost a ministerial position held by Honorable Rashid Echesa, yes. And now the chief whip position held by Honorable Washiali. Yes. This is sending a signal to the Wanga community, Wanga Nation, and therefore we are going back to the drawing board.
Hatuna shida, hatutikisiki, tuko tayari usiku na mchana. Tunataka kuendelea kuchapa kazi na Mheshimiwa Washiali, na ninataka kuambia viongozi wale ambao wanazunguka State House ambao hawakuwa, wale ambao walikuwa wanatupiga mawe, wanaenda kuambia Uhuru afute wale watu ambao wamemsaidia kura. Raundi hii hatutawawacha.
Yale yanayofanyika leo katika Kenya si mara ya kwanza. Tukichukua uhuru katika Kenya, kiti ya Prime Minister ikicha, Oginga Odinga aliambiwa chukua hiyo kiti, akasema sichukui mpaka Mungu wa Kenya arudi. Mungu wa Kenya alipoingia Kenya, je, alimfanyaje? Kwa hivyo hiyo handshake si ya leo tu peke yake, imetoka miaka mingi katika Kenya na haijazaa kitu.